Juu. Sema tu Bwana Yesu asante.
Asante.
Asante kunipa kibali siku ya leo.
Asante kunipa kibali siku ya leo.
Asante kwa nafasi ya baraka.
Asante kwa nafasi ya baraka.
Nimesimama mbele zako siku ya leo.
Nimesimama mbele zako siku ya leo.
Ninashukuru kwa ajili ya uwepo wako.
Ninashukuru kwa ajili ya uwepo wako.
Asante kwa kile ambacho umefanya kwenye maisha yangu.
Asante kwa kile umefanya kwenye maisha yangu.
Ninakutukuza katika jina la Yesu.
Ninakutukuza katika jina la Yesu.
Amen.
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 Mshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Unaweza kukaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Naamini umebarikiwa vipindi vilivyopita. Mungu amekuhudumia, amekugusa, amekutendea, amekuwezesha. Ninaamini hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Naomba ufungue kitabu cha Waebrania sura ya 11. Sijasimama na Biblia kwa sababu itanishawishi kuhubiri kwa muda mrefu, na mimi nataka tu nikuombee ili utoke. Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama hapa kwa sababu nakupenda, kwa sababu tu nawapenda. Ingekuwa siwapendi singesimama.
Amen.
Lakini nakupenda, nawapenda, ndio maana nimesimama.
Amen.
Ningeweza tu kusema sasa mhubiri mwingine ameshamaliza, basi haina shida, tukutane Alhamisi. Lakini hapana, nikasema hapana, hawa watu lazima niwasalimie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu soma hapo.
Biblia inasema waraka kwa Waebrania ile sura ya 11 na ule mstari wa kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo.
Kuwa na hakika ya
Mambo yatarajiwayo ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu.
Ndio.
Hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Ndio. Asante.
Amen.
Umesikia hapo?
Amen.
Kwa imani ulimwengu uliumbwa, na ulimwengu ulipoumbwa haukuumbwa kwa vitu ambavyo ni dhahiri. Yaani Mungu alitumia imani kutokeza vitu. Mwanadamu akitaka kufanya kitu atahitaji kitu ili atokeze kitu. Ili kitu kitokee lazima mtu awe na kitu ili kutokeza kitu.
Amen.
Lakini Mungu akitaka kufanya jambo, akitaka kufanya kitu, anafanya katika nguvu ya imani. Ile nguvu ya imani inasababisha. Juzi kuna mtu alikuwa ananiambia, nilimwombea hapa. Alikuwa amesumbuliwa na vidonda vya tumbo siku nyingi sana, na vilikuwa na hatua ambayo sio nzuri. Atashuhudia wakati mwingine yeye mwenyewe, kwa sababu vitu vingine siwezi kumsemea, vingine ni vya aibu. Lakini siku hiyo nilimsimamisha, sikumgusa, lakini nilitamka neno la imani. Hiyo imani tuliyosoma hapo, hebu soma.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
Hakika ya mambo yanayotarajiwa,
Ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yaani mtu mwenye imani anakuwa na uhakika wa kitu fulani ambacho hakionekani, lakini yeye amekiona kwa jinsi ya roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nikizungumza ya kwamba pokea uponyaji, pokea uzima, ninakuwa na uhakika kwamba unapokea uzima kwa sababu tayari nimeona huo uzima kwa jinsi ya imani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ukitaka kuwa mtu wa nguvu, ukitaka kuwa mtu mshindi, uwe mtu wa imani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uwe mtu wa Imani.
imani. Yes.
Imani. Amini ya kwamba inawezekana. Amini ya kwamba Mungu anaweza kukupa hatua nyingine. Amini ya kwamba Mungu anaweza kufanya.
Amen.
Amini ya kwamba ulichoomba Mungu amesikia na anaweza kutenda.
Amen. Amen.
Amini.
Amen.
Amini bila kukata tamaa.
Oh yes.
Amini bila kuchoka.
Amen, Daddy.
Amini hata kama imechelewa.
Amen.
Amini hata kama mwaka jana haikufanyika.
Yes.
Amini hata kama mwezi uliopita haikufanyika.
Amen.
Amini ya kwamba hata jana kama haikufanyika, lakini bado ninaamini ya kwamba siku ya leo bado ipo.
Yes.
Kama siku ya leo haitatendeka, amini ya kwamba kuna kesho, kuna kesho kutwa, kuna wiki ijayo.
Amen. Amen. Yes.
Amini, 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 amini.
Amen.
Wangapi wako tayari kuamini? Amini.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Huwezi kumpendeza Mungu pasipo imani.
Amen.
Ukitaka kumpendeza Mungu uwe na imani.
Amen.
Ukikosa imani huwezi kumpendeza Mungu, kwa sababu hutaamini kile alichosema katika neno lake.
Amen.
Hautaamini neno lake, hautaamini anachosema, hautaamini hata Roho Mtakatifu akizungumza na wewe, hautaamini. Hautaamini kile anachosema, hautatembea kwenye kile ambacho Mungu anataka utembee katika hicho, kwa sababu huna imani. Lakini ukiwa na imani, mimi nina imani. Jumapili nilizungumza hapa, nafikiri ibada ya kwanza sijui au ya pili. Imani ni kitu cha ajabu sana. Imani inakupa nguvu. Imani inakupa nguvu.
Amen.
Wakati pesa haiko mfukoni una nguvu. Wakati kila mtu yuko kinyume chako una nguvu. Wakati watu fulani wamekukataa bado una nguvu.
Amen.
Wakati biashara imeanguka bado una nguvu.
Ni kweli.
Wakati mume wako amekukataa bado una nguvu. Wakati mke wako amekukataa bado una nguvu. Wakati watoto wako hawakuelewi bado una nguvu.
Amen.
Wakati marafiki zako hawakuelewi bado una nguvu.
Amen.
Wakati kila kitu kimekuacha bado una nguvu.
Amen.
Imani. Mwambie mwenzako imani.
Yes. Imani.
Huwezi kuishi maisha ya ushindi bila imani. Huwezi. Utachoka. Utakufa kabla ya siku. Ukitaka kuishi miaka mingi uwe na imani.
Amen.
Ukikosa imani mambo yatakumaliza, hii dunia itakumaliza. Michangamoto ulizo nazo zitakumaliza. Majirani watakutafuna tafuna, wakuchane chane, wakumalize. Maana watakutishia kwa maneno yao, watakwambia we mama nani hii wewe, toka umeokoka nini kimefanyika kwenye maisha yako, mbona hakuna kilichoongezeka na nini na nini. Si umekutana na maneno kama hayo? Si hayo umekutana nayo?
Yes.
Si hayo umekutana nayo? Kama hauna imani unaanza kuchoka.
Ni kweli.
Kama hauna imani unaanza kuacha Bible. Kama hauna imani unaanza kuacha kanisa.
Yes.
Kama hauna imani unaanza kujitenga polepole. Unaanza hatua za kurudi nyuma. Lakini kama una imani unawaambia ya kwamba ninavyo vingi nimevipata kwa Bwana.
Yes.
Hata kama bado tunakodisha nyumba wote, kila mwisho wa mwezi tunalipa wote, lakini nina uhakika wa uzima wa milele.
Yes. Ndio. Yes.
Nina nafasi kwenye moyo wa Mungu.
Amen. Amen. Hallelujah.
Watu wa Mungu, nyie watu, wangapi wanampenda Yesu?
Here we are, Daddy.
Utaendelea kumpenda Yesu wakati watoto wako wamekukataa? Eh?
Amen.
Utaendelea kumpenda Yesu majirani wote wanakuona we ni mbaya?
Yes.
Utaendelea kumkataa, utaendelea na Yesu wakati huna gari, huna nyumba, hata chakula huna? Unaweza?
Yes, Daddy.
Sijui kama unaweza.
Ninaweza.
Sijui kama unaweza.
Ninaweza, Baba.
Mimi naweza.
Amen.
Hata kama sina senti, hata kama sina kiatu, hata kama sina nguo, bado naweza kubaki na Yesu.
Ndio, Baba. Woo! Oh, yes. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Yaani hii ndio tofauti ya mtu mwenye imani na asiye na imani. Mwenye imani anamwangalia Mungu, asiye na imani anaangalia vitu, asiye na imani anaangalia pesa.
Ndio. Ni kweli. Yes. Ni kweli.
Anaenda kanisani apate pesa, anaenda kanisani apate pesa, anaenda kanisani apate gari, anaenda kanisani apate sijui nini, apate mke, apate mume, apate watoto.
Yes. Ni kweli. Yes.
Ni sawa, sijakataa, lakini je, Mungu asipokutendea Utaendelea na yeye?
Yes. Amen.
Utaendelea na yeye.
Amen.
Yaani nasikia kuongea mpaka natamani mnipe kiti nikae ili watu wanielewe.
Ay, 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 ay.
Mungu wa Israeli, uko tayari na Yesu wewe?
Amen.
Wewe.
Amen.
Wewe.
Yes, Daddy.
Hata ukatengwa na watu wa kwenu, uko tayari?
Yes. Amen.
Yaani kama una uhakika wa kudumu na Yesu wakati huna pesa, wakati kila kitu kimekugeuka, watu wa karibu wamekugeuka, mabosi kazini kakugeuka, kila kitu kimekugeuka, hauna ada ya watoto, hauna kodi ya nyumba, hauna hata nauli ya kuja kanisani, hauna lolote, hauna marafiki.
Yes. Yes. Ndio Baba. Yes. Ni kweli. Yes. Yes.
Kama una uhakika wa kuendelea na Yesu, wewe ni raia wa mbinguni.
Ndio. Amen.
Lakini kama hauna uhakika mama, dada, kama hauna uhakika kijana, you are nothing.
Yes. Yes. Yes.
Wewe ni bure kabisa.
Ni kweli.
Naomba kaa kikao na akili yako. Ukitoka hapa leo kurudi nyumbani, kaa kikao na akili yako.
Yes.
Uliza akili yako, uaga akili, akili jibu maswali yangu. Huwa tunaenda kanisani kufata nini? Huwa tunapoenda kwa Nabii Joe tunafata nini? Tunapoamka tunaacha kila kitu masaa mawili matatu, tunafata nini? Yaani akili ikupe majibu kamili. Kwa sababu kama kuna kitu unafata, ukikosa utatoka hapa utaenda mahali pengine. Ndio wale wa tusaidiane basi. Ndio unakuta mtu anafunguliwa hapa, anafunguliwa, anaponywa, anasaidika, anawezeshwa, anatoa na maushuhuda, maushuhuda ya nguvu kabisa na ni ya ukweli kabisa. Anakaa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, huyo yuko mahali pengine. Atakaa tena hapo, atasema hapo ndio penyewe, ataanza kushawishi watu, atawaambia watu hapo kwa Nabii Joe hamna lolote, ataenda hapo, watarukaruka, atatoa maushuhuda ya mengine ya ukweli, mengine ya uongo. Atakapo miezi miwili mitatu minne mitano, wakianza tu michango michango, au wakianza kukosa kila anachukua anataka, huyo hebu fanya kipepeo. Ingekuwa wanamfuata Yesu wangetulia, lakini kwa sababu kuna kitu anafuata sio Yesu, hawatulii.
Yes. Ndio. Yes. Ni kweli.
Wangapi wamemfuata Yesu?
Here we are. Yes, Daddy.
Mimi niko tayari, hata kama ni upanga usimame mbele yangu, niko tayari, niko tayari, niko tayari kwa ajili ya Bwana.
Ndio. Ay, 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 ay. Yes. Amen. Yes, Daddy.
Sema amen.
Amen.
Hata kama Tanzania yote ingesema hakuna Yesu, hata kama watu wote wangesema Mungu hayupo, wakawasha moto mbele yangu, tanuru la moto kama lile tanuru la kina Meshaki, Shadraka na Abednego, wakasema unajua tunakutupa hapo.
Ndio Baba. Yes. Ndio Baba. Yes. Ndio. Yes. Ndio Baba. Yes.
Ninawaambia harakisha, harakisha.
Ay, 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 ay. Amen. Woo. So,
Kwa sababu kusimama kwangu si pesa, kusimama kwangu sio kupata kibali, kusimama kwangu si magari, kusimama kwangu hata kama Mungu hatanijibu, lakini bado ni Mungu wangu, bado ni Mungu wangu.
ndio Baba. Ni kweli. Yes. Ndio. Yes. Ah. Amen.
Oh, hallelujah.
Amen.
Hii ndio ibada. Hii ndio ibada.
Yes.
Unainua mikono mbele ya Mungu. Haumuinulii kwa sababu ya pesa.
Ni kweli.
Haumuinulii Mungu mikono kwa sababu unahitaji ya kuponye hapa. Unamuinulia Mungu mikono kwa sababu yeye ni Mungu.
Ni kweli.
Yeye ni Mungu.
Oh, yes.
Yeye ni Mungu.
Amen.
Yeye ni Mungu.
Amen.
Yeye ni Mungu.
Yes.
Yeye ni Mungu.
Oh.
Amejibu asante.
Ndio.
Amechelewa kujibu asante.
Yes.
Kakataa kujibu asante.
Asante.
Lakini wewe bado ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Wewe bado ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Huo ndio wokovu.
Amen.
Tunatulia kwa Bwana kwa sababu tunamtaka Bwana.
Amen.
Anasema, Bible inasema, mtakeni Bwana na nguvu zake. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Namtaka Bwana na nguvu zake.
Amen.
Namtaka Bwana na nguvu zake.
Amen.
Cha kwanza kwenye maisha, namtaka Bwana Yesu.
Yes.
Hayo mengine ni ya ziada.
Amen.
Yeye anajua nahitaji kile, nahitaji kile na kile na kile atanipa. Lakini hitaji langu la kwanza, namtaka Bwana.
Amen.
Namtaka Yesu.
Amen.
Namtaka. Namtaka.
Yes.
Namtaka huyo.
Amen.
Sijui unataka nini? Sijui unataka nini? Wewe unataka nini? Unataka pesa? Ukipata unamwacha, ukikosa utamwacha. Nataka mume, mwanaume, maana hata sio mume, mwanaume, mwanauma. Unamtaka au mwanamke, sio hata mke, mwanamke. Unataka nyumba? Unataka nini kwa Yesu? Unataka nini? Ukipata utamwacha, ukikosa utamwacha. Ukipata utamwacha, ukikosa utamwacha. Lakini ukimtaka Yesu na nguvu zake, haijalishi umepata, bado uko na Yesu.
Yes. Yes. Amen.
Haijalishi umekosa, bado uko na Yesu.
Ndio. Amen.
Subscribe katika chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi. Halafu usiache kugonga like katika video zetu.
Haya ni mahubiri ya kukupeleka mbinguni.
Amen.
Uache kuhangaika.
Yes.
Wangapi wanasema nakoma kuhangaika? Wangapi wanasema nakoma kuhangaika?
Amen.
Namtaka Yesu. Naomba kuuliza swali. Wewe unataka kupokea kutoka kwa Mungu. Mungu apokee nini kutoka kwako? Kwa sababu hata ibada huabudu. Hata moyo wako wenyewe huna hofu ya Mungu. Mungu atapokea nini kutoka kwako? Wewe unatega tu unataka kupokea. Mungu apokee nini kutoka kwako? Mimi nataka hivi, waga nikienda mbele za Mungu, sitaki nipokee kwake. Nataka yeye apokee kutoka kwangu.
Amen.
Hayo makofi usipige kama unayaibia. Usipige kama kuna mtu atakuuliza kwamba unapiga kwa sababu gani. Yaani unapopiga mbele magoti mbele za Mungu. Jana nimekuwa na maombi mazuri mlimani. Mazuri.
Amen.
Mazuri. Unajua naendaga mlimani eh?
Amen.
Kabisa. Hakuna siku nitaacha.
Amen.
Hakuna siku nitaacha.
Amen.
Nimetulia mbele za Mungu wangu. Nikamwambia Mungu, nataka nikuabudu. Si wewe ni Mungu. Mimi nataka nikuabudu. Wewe ndiye Mungu.
Amen.
Nataka nikuabudu. Wewe ndiye Mungu.
Amen.
Nataka niongozwe na sauti yako. Wewe ni Mungu. Nikamwambia Mungu, hivi vitu vyote vinavyoonekana vitapita, milima itapita, kila kitu kitapita, hayo magari yanayopita barabarani kitapita, mimi mwenyewe nitapita, mavazi niliyovaa yatapita, gari naloendesha litapita, mwili huu wa damu na nyama utapita, lakini Ni wa milele.
Amen.
Nataka nikuabudu.
Amen.
Nikasikia vizuri.
Amen.
Nikasikia Yesu amenikaribia.
Amen.
Ni kama ananiambia, mwanangu, ni ibada unataka na kuwezesha uniabudu.
Yes.
Na kuwezesha uniabudu.
Amen.
Na kuwezesha uniabudu.
Amen.
Sitaki sarakasi zingine mimi. Namtaka Yesu.
Amen.
Namtaka Yesu.
Amen.
Wangapi wanamtaka Yesu?
Amen.
Mimi nakwambia ukimtaka Yesu utampata.
Amen.
Ukimtaka utampata.
Yes.
Utampata.
Amen.
Ukimtaka. Mimi namtaka. Mimi wa kwanza namtaka. Na kiu na Yesu. Nina kiu na ibada ya kweli. Nina kiu, yani nataka tu niwe katika uwepo wa Bwana.
Yes.
Nataka Mungu awe wa kwanza kwangu. Nikiendesha gari awe wa kwanza, nikilala awe wa kwanza, nikiamka awe wa kwanza, nikifikiria awe wa kwanza, kuna hela mfukoni awe wa kwanza, hakuna hela awe wa kwanza. Yaani kila kitu nachotaka ni Yesu.
Amen.
Haleluya. Kila kitu nachotaka ni Yesu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sijui unataka nini? Nini unataka? Nataka nikiuliza hapo wangapi wanamtaka Yesu, wote tutainua ili aliye kushoto anione na Bijo anione nimeinua mikono. Lakini ukweli wa moyo wako unao wewe.
Amen.
Ukweli wa moyo wako wewe ndio unao.
Amen.
Ukweli wa maisha yako unao wewe.
Amen.
Mimi namtaka Yesu. Haijalishi kuna nini Bwana, mimi namtaka. Namtaka.
Amen.
Na nimekata shauri, namtaka Yesu.
Amen.
Namtaka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unataka nini? Unataka nini? Hitaji lako la kwanza ni nini? Nini cha kwanza kabisa unachotaka? Cha kwanza unachotaka ni nini? Muda mwingine nakaa nasema hapana. Thamani ya maisha yangu ni kumwabudu Mungu. Ndio thamani ninayoiona mimi. Ndio thamani ninayoiona. Yaani nasikia moyoni mwangu upendo, hali ya kumpenda Yesu inanizidi. Yaani nasikia upendo wa Yesu unanizidi.
Amen.
Nikilala namuota Yesu. Nikikaa namuota Yesu. Yaani nikikumbuka kwamba kuna siku moja nitakutana naye pale mbinguni uso kwa uso. Uso kwa uso. Nimuone, nataka nimguse. Nimwambie Yesu, naomba tu nisogelee. Nikuguse. Nionyeshe misumari. Hebu fungua tu ili kanzu nione mkuki. Naomba nione, naomba nione. Naomba nione miguu yako iliyoumizwa kwa ajili yangu. Naomba unionyeshe. Nionyeshe. Nataka nimuone Yesu. Ninatoa, nikamwahidi Mungu, nikamwambia Mungu, I'm ready. Hata ikiwa kifo kitakuwa mbele yangu, I'm ready to die. Lakini nakutaka wewe. Nakutaka wewe. Nakutaka wewe peke yako. Wewe unataka nini? Unataka nini? Nini unataka? Nini unaona cha thamani Nini cha thamani? Nini cha thamani kuzidi? Nini cha thamani kuzidi siku ile unaingia mbinguni, jina lako linatajwa fulani fulani, ingia hapa, kiti chako ni hicho, mvikeni taji huyu. Alafu unamuona mwingine anatokea, mliishi pamoja, mlikuwa ni marafiki, mnasalimiana kwa simu, mnachati kwa simu, alafu unaambiwa pita njia hii, anaambiwa pita njia hii, anaelekezwa kwenye mlango wa jehanamu. Giza linampokea, anatupwa milele jehanamu. Nini cha thamani kuliko wewe kukaribishwa kwenye kiti kile cha uraia wa mbinguni milele? Nini cha thamani? Nini cha thamani? Mimi sijui unataka nini, lakini namwomba Mungu macho yenu wana Soul Healing yafunguke, uelewe thamani ya wokovu, thamani ya msalaba, thamani ya wewe kuishi milele na hasara ya kupotea jehanamu. Namtaka Yesu. Mimi namtaka Yesu. Yesu nakutaka. Nakutaka Yesu. Nakutaka Yesu. Nakutaka Yesu. Nakuhitaji. Ni wewe tu nakuhitaji. Leo nimesema mbele ya watu hawa, nakuhitaji wewe. Nakuhitaji. Thamani yangu ni wewe. Nakuhitaji. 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 Sijaona cha thamani sana kuliko kukuabudu wewe, kuliko kukuabudu, kuliko kukuishia. Nakuhitaji. Nakutaka Yesu. Nakutaka Yesu. Ninakuhitaji Yesu. Wewe wa kwanza kwenye maisha yangu. Wewe wa kwanza kwenye kila eneo. Nakuhitaji. Nina haja na wewe kila hawezi mwingine kunifaa. Yesu nakuhitaji, yoki iwezeshe Mwokozi. Kama una uhakika unamhitaji Yesu, njoo tu hapa mbele. Usije kama ushabiki. Sio wakati wa ushabiki huu. Ni wakati wa kuwa serious. Ni wakati wa kumaanisha kile unachofanya. Huu ni wakati wa kumaanisha kile unachofanya. Usije kwa sababu kuna mtu unamwona anakuja. Usije kwa sababu kuna mtu unamwona anakuja. Lakini njoo kwa sababu unamaanisha kwamba unamhitaji Yesu. Yesu nakuhitaji. Kama ni kweli unamhitaji, mwambie nakuhitaji.
Shabarabari kandori bariso. Lindora bakasatara kapara soto shatarikataya. Likanda rabakatora kasaka sheterekete. Rikobokora bashindiri bikasotoraka. Ninakuhitaji Yesu. Ninakuhitaji, nakuhitaji, nakuhitaji, nakuhitaji. Wewe ni kila kitu kwenye maisha yangu. Wewe ni kila kitu kwenye maisha yetu. Wewe ni kila kitu. Neno lako linasema ya kwamba wewe ni yote katika yote. Yesu Kristo, wewe ni yote katika yote. Nakuhitaji, nakuhitaji. Wewe ni bora kuliko fedha. Wewe ni bora kuliko nyumba. Vyote tunavihitaji, lakini wewe ni bora kuliko vyote. Tukikupata wewe, tumepata vyote. Tunaomba rehema zako. Najua kuna wengine wako hapa wamejenga imani zao katika miujiza, wanahangaika kutafuta miujiza peke yake, lakini hawana haja na wewe. Wanatafuta waume zao waokolewe, au wake zao waokolewe, au watoto wao, au kazi zao, au biashara zao. Ni sawa, lakini mfundishe kujua kukutafuta wewe kwanza, alafu mengine yatafata. Wafundishe watu hawa, wafundishe watu hawa, wafundishe watu hawa. Tunaomba rehema zako, naomba rehema zako, naomba rehema zako, naomba rehema zako, naomba rehema zako. Ninaomba, ninatubu kwa ajili ya watu wako. Natubu, naomba rehema kwa ajili ya watu wako Bwana. Naomba na kusihi. Ora kashata rakasaka.
Zawadi yani mimi nitamtolea Bwana wangu,
Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
nisamehe,
nisamehe,
nisamehe.
nisamehe.
Niliacha lengo la kukutafuta wewe,
Niliacha lengo la kukutafuta wewe,
nikaanza kutafuta vitu,
nikaanza kutafuta vitu,
nikasahau kukutafuta wewe,
nikasahau kukutafuta wewe,
nikasahau kwamba nikikupata wewe nimepata vyote.
nikasahau kwamba nikikupata wewe nimepata vyote.
Naomba unisamehe leo.
Naomba unisamehe leo.
Ninatubu, nisamehe.
Ninatubu, nisamehe.
Ninatubu, nisamehe.
Ninatubu, nisamehe.
Nitakase kwa damu ya Yesu.
Nitakase kwa damu ya Yesu.
Mungu, ninaomba unitakase
Mungu, ninaomba unitakase kwa damu ya Yesu Kristo.
kwa damu ya Yesu Kristo. Tembelea maisha yangu tena.
Tembelea maisha yangu tena.
Nitembelee tena
Nitembelee tena
kwa mara nyingine.
kwa mara nyingine.
Nimejali vitu.
Nimejali vitu.
Nimejali vitu.
Nimejali vitu Vinavyopita.
vinavyopita. Nikasahau kutafuta uso wako.
Nikasahau Kutafuta uso wako.
Nisamehe.
Nisamehe.
Hebu omba toba mbele za Mungu. Omba toba mbele za Mungu. Omba toba mbele za Mungu. Mwambie akusamehe. Usiombe kwa sababu kuna mtu mwingine anaomba. Omba kwa sababu unamaanisha unachofanya. Omba kwa sababu unamaanisha kile unachofanya. Unamaanisha. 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 Omba rehema. Omba rehema. Omba rehema. Omba rehema. Omba rehema. Turehemu Bwana. Turehemu. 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 Nirehemu. Tutakase. Nitakase. Tusamehe. Nisamehe. Yesu Kristo, tunataka kuanza na wewe kama kanisa lako. Tusamehe, tuhurumie, tuhurumie. Ponya kanisa Mungu. Kanisa limeshindwa kutulia. Kila mahali Tanzania watu hawatulii, watu hawaaminiki, kwa sababu wanazunguka kila kona wakitafuta miujiza. Hawataki kutafuta neno lako, wanatafuta miujiza. Ni kweli kwamba Mungu wetu wewe ndio unayetoa miujiza, lakini kukujua wewe ni muujiza mkubwa, kwa sababu kuna wengi wataenda jehanamu hata baada ya kutendewa miujiza wakashindwa kukaa kwenye neema yako. Pamoja na miujiza wanaweza kupotea. Pamoja na miujiza wanaweza kupotea. Lakini mtu akikupata wewe anapona milele, anakuwa na uzima wa milele. Bwana tusaidie. Tunasihi rehema zako. Tuhurumie, turehemu. Hebu tengeneza na Mungu. Ningependa wana Soul Healing tukae na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wote wanaohudhuria hapa mkae na Mungu. Tumtafute Mungu. Tumjue Mungu nyie watu. Tumjue Mungu. Naomba uje na sadaka yako tuweka kwenye kapu hapo. Muda mrefu sana.
Subscribe katika chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi. Halafu usiache kugonga like katika video zetu.